Tusonge mbele mtazamaji, na masuala tu ya elimu ambapo shule katika kaunti ya Murang'a zinakumbwa na uhaba mkubwa wa maji, jambo linaloathiri vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Viongozi katika eneo hilo wameitaka serikali ya kaunti ya Murang'a kujibidiisha katika vita dhidi ya janga la Korona.
Shule nyingi za msingi katika kaunti ya Murang'a zimefurika wanafunzi na hivyo ni vigumu kuzingatia kanuni ya kutokaribiana madarasani.
It is a challenge to find that we are talking about the COVID-19. You cannot have a social distance where you find a class of which is supposed to comprise about 40 people. You find we are talking about 200 students in a one class.
Na hali hiyo imekuwa mbaya zaidi kutokana na uhaba mkubwa wa maji ambao umetatiza harakati za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
We will able to wash our hands, wear face mask, keep distance and we'll follow all the rules. The school has been faced by lack of water. Yes, students, we go to the rivers to fetch water and we thank you.
Shule nyingi zinalazimu wanafunzi kubeba maji kutoka nyumbani. Viongozi wa eneo hilo wameonywa kuwa endapo hatua hazitachukuliwa, basi chamko la maradhi litakumba taasisi za elimu katika eneo hilo.
One of our major challenges is water, but with the help of our MCA, we will be able to harvest water, which is going to enhance the hygiene in the school.